Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Hivi kuna sababu gani watu wa Lindi na Mtwara ambako ndiko gesi inakotoka tunazalisha umeme kwa ajili ya nchi nzima, CSR na service levy yao haibadilishi maisha yao? Hilo haliwezekani. Na EWURA pamoja na kwamba wewe una regulate haya mambo, ongeza na hicho kipengele kama hakimo kwenye sheria, tutafute namna kiwekewe ili tuweze kumonitor hivi vitu. Tunachotaka rasilimali hizi zibadilishe maisha ya watu. Na watu wa Mtwara na Lindi ambako ndiko gesi inakotokea, maisha yao lazima yabadilike kutokana na gesi. Ni muhimu sana EWURA, wakati mnapima utendaji wa mashirika haya, muangalie pia linkage, backward and forward linkage ya rasilimali hiyo kwenye maisha ya watu. Haya mafanikio tunayozungumza hapa kama hayana uhusiano na mabadiliko ya maisha ya watu, watu hawatuelewi. Wataona ni mafanikio tunayoambiana wenyewe, lakini ukweli ni kwamba kwenye maisha yao hayapo. Muhimu hapa ni paka anayekamata panya, sio rangi ya paka. Sasa tunachukua muda mwingi kudiscuss huyu paka mweusi ataleta nuksi. Weusi wake kama unakamata panya, wewe inakuhusu nini kama ndani ya nyumba yako kero ni panya? Si ndio jamani? Hivi ndivyo tunatakiwa kuangaliana. Kaja kaletwa na nani? And this is ni vitu ambavyo ni vya, mimi nasema ni cheap. Cheap. Kuamini kwamba kila anayemleta mtu huyu kala. Kama kala tutaona, kwa sababu tutaweka utaratibu, mifumo ya kuhakikisha kwamba tunachotaka tunakipata kama taifa. Mwisho wa siku tutafikia hapo. Kwa hiyo niwaombe sana sekta yetu binafsi, fursa ziko nyingi, tuzichangamkie, tusiruhusu mtu mwingine aende. Tumesema tunaanza kushushia mafuta upande wa Tanga ya kaskazini. Je, miundombinu ya kushusha mafuta ipo? Wako watu wanatoka nje ya nchi wanataka wajenge farm tanks huko, na wengine wanataka wajenge upande wa Mtwara, mafuta yashukie upande ule, lakini wakifika ofisini kwetu tunawapokeaje? Mikwala tunayowapiga. Na raha yetu wakati mwingine ni kuona kwamba kumchelewesha ndio uzalendo. Unajua kuna watu fulani uzembe wao wameupa koti la uzalendo. Unashindwa kuservice watu, unasema mimi ni mzalendo sana. Yaani katika hili nina uzalendo. Yaani, ngoja niwaambie mipango maana yake ni nini? Mipango ni kulichukua tatizo la kesho ukalileta leo ukalishughulikia ili ukifika kesho hilo tatizo liwe limeisha. Ndio maana ya mipango. Let's take tomorrow's problem today, solve it today. When we reach tomorrow, the problem is solved. That's planning. So the threat here is tunahitaji megawati wastani wa megawati 250 mpya kila mwaka, na itakuwa zaidi, na nitawapa, I'll paint you a picture ili muone hali ilivyo. Mimi napenda kujisomea somea hivi. Ngoja niwape mfano mmoja. Wananchi wanajua kwamba nikiwa na umeme gharama za uendeshaji zitashuka, si ndio? Wote tunaamini hivyo, na mifano ipo. Tuchukue mfano mgodi wa Tulawaka, Stamigold. Walikuwa wanatumia mafuta kuendesha mgodi wao. Kwa mwezi wanatumia bilioni 1.1 kuzalisha umeme kutokana na mafuta. Walivyopelekewa umeme wametumia milioni 270. TRA yuko hapa atawaambia milioni 270 mpaka milioni 300. Maana yake ni kwamba wana save significantly karibu milioni 700. Unajua kisave maana yake nini? Cost of operations zitashuka, utapata income tax mapema kama serikali. Ukipata income tax maana yake ni kwamba utafanya huduma kwa wananchi kirahisi. GGM, nitawapa mfano, anazalisha umeme wake mwenyewe megawati 40. Utakapompelekea umeme megawati 34 atabaki na kaspace kadogo ka megawati 6 ambazo nazo ni kama hazipo. Maana yake naye gharama za uendeshaji zitashuka, atalipa kodi kubwa zaidi kwa serikali. So kile unachompelekea mwananchi utakipata kwa namna nyingine, utakipata kupitia kodi ya mapato, manunuzi yataongezeka, atalipa mishahara watu, apata pay as you earn. Utakiona kwa kweli umekiacha kwenye kodi hii unayoiona, lakini unakipata kwa njia nyingine. Wewe huyo huyo serikali, kwa nini unachelewa kumpa? Hivi tunavyozungumza, Kwara pale kwenye industrial park anahitaji megawati ngapi atakapokuwa in full swing? Megawati 700. Megawati 700 maana yake ni nini? Maana yake chukua Julius Nyerere mitambo mitatu yote inahitajika na mtu huyu.
Kwa nini? Kwa sababu rais amefungua nchi, watu wanakuja kwa kasi. Yaani watu wana spidi kubwa, sisi tunajivuta nyuma kwa urasimu wetu wa ndani wa kuogopa wasinione hivi. Bora wakuone kikiwepo. Hawatakulaumu, watakulaumu kwa sababu hakipo. Sijui wananielewa watu wa nishati.